Habari za muda huu bana, naitwa Mr. Akili Kubwa na hii ni INSTAVIEW episode ya 5, na siku ya leo tuna mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye kitu ambacho anakifanya. Sasa kwenye INSTAVIEW ya leo ambayo inadhaminiwa na application ya Deni. Application ya Deni ni application ambayo inakusaidia wewe mfanyabiashara unayepata wateja wa mikoani ambao wanataka kufanya malipo baada ya kupokea mzigo. Unaweza ukaitumia application ya Deni, inapatikana Play Store na App Store. Kama kawaida seti yetu hapa ya hizi maiki na kila kitu inadhaminiwa na Sokonoga. Wanapatikana Instagram pia, unaweza ukawacheki Sokonoga, wanapatikana Mlimani City. Bana, dadangu Rehema.
Abe.
Mambo vipi?
Safi, Niko poa kabisa.
Uko poa kabisa?
Na wewe je?
Rehema and Finance.
Yeah, Rehema and Finance.
Mimi nashukuru niko poa, niko mzima kabisa.
Okay.
Nadhani siku ya leo tumebarikiwa kabisa kuweza kuwa na wewe. Tuna mengi sana ambayo tutazungumza hapa, watu wanaotizama watafaidika kwa kiasi kikubwa sana. Naomba tuambie vizuri kuhusu Rehema and Finance, au Rehema ni nani, anafanya nini, waweze kukufahamu. Mimi nakufahamu, ila nataka na wao pia waweze kukufahamu vizuri.
Okay, kwanza kabisa jina langu naitwa Rehema Kyando.
Okay.
Lakini Instagram natumia Rehema and Finance.
Ndio.
Na kwa nini nafanya hiki ambacho ninafanya?
Ndio.
Katika kujifunza na katika kutembea katika mambo ambayo pia niliyaona ni kwamba vijana wengi tunajua sana kutafuta hela. Yaani tunaweza kufanya kazi, tunaweza kujiajiri, tunaweza kufanya kila kitu kutafuta hela. Lakini kutafuta hela ile atatumia, atanunua hiki na hiki, itakuwa imeishia hapo.
Okay.
Lakini ukijifunza kuhusu fedha utagundua kuna kutafuta hela, kuna kuitunza na kuifanya hela yenyewe ikuzalishie hela zingine. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza karibu kila Mtanzania yuko vizuri. Lakini je, anaitunzaje hela yake ili kwamba imfae? Kwa sababu sasa hivi una nguvu za kufanya kazi, lakini hauwezi kuwa na nguvu za kufanya kazi na kesho na kesho kutwa. Kuna umri utaenda, utakuwa mzee. Lazima ile hela uliyofanya kazi kipindi kile una nguvu uitunze ili kufae wakati labda umeumwa, labda kuna jambo limetokea, uitunze fedha yako. Lakini ukiacha hiyo, je, unatumia fedha yako kuzalisha hela nyingine? Tunaposema unatumia fedha kuzalisha hela nyingine, kwamba fedha yako tayari umeshafanya kazi umeipata, umetumia nguvu wewe. Lakini natakiwa ujifunze pia kuiweka fedha yako mahali ambapo yenyewe pia itakuzalishia fedha nyingine. Kwa hiyo ukiweza kufuata huo mtiririko wote, ndio maana tunaona matajiri duniani wanaendelea kuwa matajiri na matajiri na matajiri. Kwa nini? Kwa sababu amejua hiyo siri kwamba tafuta hela, itunze na izalishe zaidi ikuletee fedha nyingine. Kwa mwendelezo huo unakuta maisha yanaenda kuwa ni mazuri. Kwa hiyo kutokana na kujifunza hayo mambo nikasema kwa nini nisiongee na Watanzania wenzangu?
Okay.
Na ndio maana utakuta kuna mtu ananiambia unaongea mambo ya fedha unaandika kwa Kiswahili. Nikamwambia ndio, kwa sababu vitabu vingi vya fedha vipo Kiingereza. Na Mtanzania kumaliza kitabu cha Kiingereza
Ni kazi, ni kazi kweli kweli.
Ni kazi kubwa. Kwa hiyo mimi nikasema nitaweka kwa Kiswahili.
Okay.
Ili kwamba kama mtu atafanikiwa kumiliki iPhone, I mean atamiliki smartphone, simu janja, basi au atakapoingia kwenye mitandao ya kijamii aone kujifunza kwa fedha kwa Kiswahili, aweze kufanya maamuzi mazuri ya fedha yake na iweze kumsaidia mpaka hapo baadaye. Na hiyo ndo mwanzo wa Rehema and Finance.
And Finance. So we ni mtaalamu kabisa wa masuala ya fedha, umesomea au
Yeah, ni mtaalam. Nimesomea pia na nimekuwa certified na Benki ya Tanzania. Baada ya kuona nina elimu nikasema kwa nini nisifanye iwe rasmi kabisa, nijifunze BOT wanataka tuwafundishe nini Watanzania. Kwa hiyo ndo maana nikawa nimeenda pia BOT kujifunza kama mtoa elimu. Kwa hiyo ni certified financial educator kutoka BOT. Yeah.
Okay. Nataka tuzungumzie kuna hivi vitu vitatu huwa vinawachanganya sana watu. Mapato, matumizi, faida.
Faida.
Naomba uniambie hapo vizuri kabisa.
Okay. Tukianza kuongelea kuhusu mapato. Mapato ni ile fedha ambayo mtu anaipata baada ya kuajiliwa, amepata mshahara.
Okay.
Umeona? Amefanya biashara, amepata faida yake. Au amewekeza sehemu, amepata gawio lake.
Kwa hiyo ile ni fedha ambayo anaipata baada ya kufanya kazi, kufanyia kazi jambo fulani ndo amepata fedha. Hayo ni mapato. Lakini tukiongelea mapato pia tunagawanya katika aina mbili za vipato. Kwa Kiingereza tunasema active income na passive income. Umeona? Active income ndo ile kwamba lazima ufanye kazi ili upate hela. Utafanya biashara, wafanya biashara wanajua, unajua wafanya biashara wanajua kabisa kwamba kufanya biashara sio kitu kirahisi. Kwa hiyo imagine uhustle, ufanye biashara upate ile faida. Au wewe mwajiriwa, umeajiriwa sehemu, unafanya kazi kwa bidii, unapata mshahara. Au umejenga nyumba zako za kupangisha pale, mwisho wa mwezi watu wanakulipa kodi, ile ina maana tunavyoongelea active ile ya wewe kwenda kufanya kazi wewe kama wewe. Lakini tunapokuja kwenye passive income, tunaita pato tulivu. Ni pato ambalo hata usipoenda kazini litaingia. Kwa mfano, umewekeza katika Watanzania wengi wanapenda kuwekeza kwenye mifugo, wanapenda kuwekeza kwenye kilimo, wanawekeza labda kwenye nyumba za kupangisha. Umejenga ile nyumba, inawezekana ulijenga labda kwa milioni zozote ambazo ulijenga. Mtu anaingia mle ndani. Ina maana kila mwezi yule mtu atakulipa. Uwe unaumwa, uwe mzima, uwe na nini, yani yule mtu atakulipa tu kodi yako ya mwezi. Kwa hiyo hiyo ndo pato tulivu, kwamba fedha yako uliyoweka sehemu sasa inaanza kukurudishia hela. Kwa hiyo hapo ndo tunaongelea mapato kwa ujumla, kwamba mtu anapata fedha yake kutokana na vitu mbalimbali ambavyo anamiliki. Lakini tukija upande wa pili ambao ni matumizi. Sasa matumizi pale ndio tunasema mtu anachukua ile hela ambayo ameipata kutoka katika mapato yake, ananunua vitu ambavyo anavihitaji. Umeona? Kwa mfano kama matumizi sio tu kununua vitu, lakini kulipia yale mahitaji ambayo ni ya msingi. Matumizi yanaweza yakawa wewe ni mzazi, una watoto, walipie ada. Utakaa kwenye nyumba utalipa kodi, utanunua maji, utalipia bili za maji, utalipia bili za umeme. Umeona? Lakini pia kuna kufurahi. Utaweka hapo budget labda tuseme ya kwenda kufurahi. Ndio maana kwenye matumizi inashauriwa sana mtu aweze kutengeneza budget. Kwa nini budget? Budget ina maana ni kuipa fedha kazi ya kufanya. Ndio maana hata Waswahili wanasema mali bila daftari Yaani unashangaa tu umepata hela nyingi zimepotea.
huisha bila habari.
Kwa nini? Kwa sababu hauna budget ambayo umeipa fedha yako kazi ya kufanya. Kwa hiyo kupitia budget unapanga kwamba mimi hapa nikipata hela nitafanyia hiki na hiki, inategemea na vipaumbele vyako ambavyo unavyo. Kila mtu ana vipaumbele vyake tofauti. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano bajeti moja kubwa sana duniani inaitwa 50 30 20. Hiyo ni asilimia. Kwamba asilimia 50 ni matumizi yako ya muhimu. Ninaposema matumizi yako ya muhimu ni yale matumizi ambayo ni lazima uyafanye. Lazima utalipa kodi, utalipa maji, umeme, yani vile vitu ambavyo ni basic. Ndio tunasema asilimia 50 ya kipato chako uitumie kwa ajili ya hivyo vitu. Asilimia 30 tunasema matumizi ambayo yani ni wants kwa Kiingereza wanasema. Ni matumizi yale ambayo sio ya muhimu sana. Hata ukiyakosa maisha yako yataendelea tu vizuri. Umeona? Kwa hiyo ndo asilimia 30.
30.
Kama wewe unapenda kuogelea, ina maana unapopata hela lazima utenge kwamba mimi naenda kuenjoy kwa kuogelea. Kila mtu na kitu ambacho anakipenda. Mwingine anapenda kusafiri, mwingine anapenda kula. Yaani kuna watu ambao wakipata tu hela kidogo akale ndo anajisikia vizuri. Umeona? Na asilimia 20 tunasema kwa ajili ya akiba. Hamna mkulima duniani ambaye hahifadhi mbegu. Yaani mkulima yoyote yule. Unajua kuna kipindi nilisafiri nikafika sehemu nikakuta wanavuna mahindi. Sasa ukivuna mahindi wanachagua yale the best mahindi. Nikamwambia mbona ni mazuri mnafanyia nini? Akasema haya the best mahindi haya ndio tunayahitaji kwa ajili ya mbegu. Umeona? Kwa hiyo mkulima yoyote the best mkulima lazima aweke mbegu pembeni. Hivyo hivyo katika hela, wewe sio mkulima, wewe ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara.
Lazima uweke akiba kwa ajili ya baadaye. Kwa hiyo mkulima akiba yake ni mbegu zile anaziweka pembeni, msimu wa kupanda ukifika anapanda zile mbegu. Kwa hiyo ina maana hata mfanyabiashara ama mwajiriwa lazima atenge sehemu kwa ajili ya kuweka akiba ambayo itakusaidia baadaye, kwa sababu kama binadamu tuna mambo mengi ambayo tunapitia. Kwa hiyo inatokea by emergency, mtoto anaumwa, huna hela, unaanza kukopa, unaanza sijui kupigia ndugu, ndugu akikunyima unaanza kuwalaumu kwa nini hamjanipa hela? You see? Lakini ungeweka akiba we mwenyewe ingekufaa wakati huo. Kwa hiyo hayo ni matumizi. Ili uwe na matumizi ambayo ni mazuri, lazima ujifunze kutengeneza budget. Umeona? Lakini tunapokuja kwenye faida ambayo ndio swala la tatu, tunasema faida sana sana hii inatokea kwa ambao wanafanya biashara. Mfanya biashara labda mimi nauza lishe mfano. Najua kabisa hii lishe yangu labda naiuza shilingi 9,000 labda zile lishe ambazo ni nzuri. Unakuta mtu ameweka hadi almond, ameweka nini. Umeona? Kama ni 9,000, ile 9,000 namuuzia mteja wangu. Ile 9,000 ninayopata sio ya kwangu yote. Umeona? Pale lazima kuna mahindi ambayo ninunua, lazima nijue ninunua mahindi ya kiasi gani, ninunua almond za kiasi gani. Lazima nitoe, tunasema operation cost zile. Kwamba usafiri, kusaga, packaging, nini, utoe vile vitu vyote. Yeah. Sasa ukitoa vile vitu vyote, kwa hiyo gharama za kutengeneza ule unga mpaka umekuwa unga mpaka umeupaka. Unachukua sasa ile mteja nimemuuzia 9,000. Labda mimi zile gharama zote ni shilingi 6,000. Kwa hiyo nachukua 9,000 ile nilomuuzia mteja, natoa na hii 6,000 ambayo ndo gharama zangu za matengenezo yote mpaka unga umekuwa unga. Ina maana sasa ile 3,000 inayobaki ndo faida.
Faida. Yeah, sure.
Yeah. Sasa shida ya Watanzania ambao ni wafanyabiashara wadogo, akiuza kitu akipata ile hela yote anahisi kama ni ya kwake. Hapana. Yaani sasa ukiwa unafanya hivyo kwamba unauza kitu ile hela unakula, ndio maana unakuta Mtanzania nimeishiwa mtaji. Kwa nini umeishiwa mtaji? Sio kwa sababu umeishiwa, ila umekula mtaji. Wewe ulipopata ile hela yote ukaila. Kwa hiyo umechanganya faida, umechanganya mtaji, vyote umekula, mwisho wa siku biashara inashindwa kuendelea. Kwa hiyo hiyo ndo faida, kwamba gharama uliomuuzia mteja unatoa na gharama yako uliotumia kutengeneza hicho kitu, tofauti inayopatikana hapo sasa, ndo tunasema hiyo ndio faida. Yeah.
Kwa hiyo mtu anashauriwa bajeti matumizi yake kabla ya huo muda wa kuyafanyia kazi, si ndio? Maana yake 50%, 30%, 20%, si ndio?
Ndio hivyo. Yeah, inabidi aweke budget kabla.
Kabisa, kabla hajapata Watanzania wanajua kwamba mimi na bado sijapata pesa, mwezi ujao nataka nifanye 1 2 3, si ndio?
Kabla hajapata hela. Yani weka mapema kabisa. Kwa sababu yani shida ya hela ikiingia inakuchanganya. Yani kama haujazoea hela nyingi, ukipata hela unachanganyikiwa. Yani yale mambo yako ya msingi unashangaa umeyasahau. Umeyasahau, umeenda kula bata kwanza. Umeanza na once. Ukishaanza na once hazinaga mwisho. Kwa hiyo unajikuta umeshakula bata, ndo umeamka sasa hela zimeisha, ndo Mungu wangu sijalipa kodi. Unaanza kuanza kumsumbua mwenye nyumba. Kwa hiyo weka budget kabla. Kwa sababu kila ina maana unaposema kuweka malengo, nani kuweka budget, ina maana mtu anakuwa na malengo yake. Kama ni mwajiriwa anajua kabisa kwamba mwezi huu nitapata mshahara. Yaani iko pale. Labda kama ni ofisi ambayo labda hawafanyi vizuri wanachelewa kuwapa mishahara. Lakini kama ni ofisi zile ambazo ziko vizuri, obvious kila mwezi unalipwa mshahara. Kwa hiyo lazima ujue mshahara huu bajeti yangu ikoje. Panga mapema. Na ikiingia tu ile fedha ielekeze kwanza kwenye vitu vya muhimu. Kwa sababu vitu ambavyo sio vya muhimu havijawahi isha. Yaani hamu ya kununua nguo, kununua viatu haitaisha hata siku moja. Kwa hiyo ukianza kununua nguo na viatu, utajikuta mambo ya msingi hujayafanya. Lakini ukiweka vile vipaumbele mbele kwanza, utajikuta umepata na hela ya kununua hivyo vitu vingine ambavyo unatamani. Kwa hiyo weka budget kwanza kabla hela haijaingia.
Okay, so mtu anataka kuongeza kipato chake, ushauri wako ni upi kwa mtu ambaye aidha ni mwajiriwa, ana Anapata mshahara lakini anafikiria kuongeza kipato.
Okay, kuongeza kipato, kwanza tunasema kipato cha mtu ni sawasawa na thamani anayotoa.
Okay.
Kama unatoa thamani ndogo, inawezekana sana kuwa unapata mshahara mdogo. Kuna story moja, dada mmoja naye yuko Instagram, anasema alikuwaga analipwa shilingi 500,000.
Okay.
Lakini akasema mimi nataka niwe napata milioni 5 kwa mwezi. Ikabidi ajiangalie kwamba mimi ninafanyaje ili yani kubadilisha mshahara, kubadilisha kipato, inabidi ujibadilishe wewe kwanza.
Okay.
Ujiongezee thamani wewe kwanza. Umeona, ukijiongezea thamani wewe kwanza, ni rahisi kuja kuongeza kipato chako.
Okay.
Kuna namna pia, unajua unapofanya kazi kwa bidii watu wanakuona. Yaani ndio maana tunasema fanya kazi kwa bidii kwa sababu sawa Mungu anakuona, lakini watu wanakuona. Unapojiongezea thamani zaidi utashangaa hata fedha yako inaongezeka.
Sure.
Hiyo kwa wafanyakazi. Unachelewa labda kuja kazini kila siku. Ina maana hata ukiomba mshahara uongezeke, ina maana itakuwa ngumu.
Pati. Yeah, hakuna mtu atakuongezea.
Unapewa kazi na bosi ufanye. Na sasa mimi hiyo siwezi. Yaani bosi hawezi hata kufikiria kuongeza. Kwa ina maana lazima ujiongezee thamani, uangalie mimi napata mshahara 500,000 saizi. Nifanyaje ili niweze kufika mshahara milioni 5? Kuna vitu vingi itabidi sana ubadilishe, wewe ujibadilishe. Kwanza inawezekana ikaanza hata kwenye nguo unazovaa. Unajikuta hiyo hela haitaki hizo style unazovaa. Utaanza kubadilisha nguo, utaanza kubadilisha unavyoongea. Mwingine itabidi ujiforce kujua hata Kiingereza. Yaani inabidi ufanye mabadiliko mengi sana kwa watu ambao ni waajiriwa. Lakini saa nyingine kama umejiboresha na mshahara haujaongezeka, tunasema kwa watu ambao wako private.
Yeah.
Unaweza ukaamua kushift kwenda ofisi nyingine. Japo ajira ni ngumu, lakini pamoja na kwamba ajira sasa hivi bado ni ngumu, kuna watu wanatafutwa na ofisi kufanya kazi kwenye maofisi yao. Yaani mtu anaambia fulani anafanya vizuri, wanamtafuta.
Sure.
Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu amejiongezea thamani sana. Unakuta inabidi usome vitabu. Vitabu wa Tanzania hatupendi kusoma, lakini ukifanikiwa kuanza kusoma vitabu, mambo mengi sana yanabadilika.
Yeah.
Kwamba ujiboreshaje. Lakini pia labda mtu ni mfanyabiashara, anapata faida kidogo. Haya mambo unaweza ukafanya. Jambo la kwanza kuongeza bei ya hicho kitu ambacho unauza. Lakini ili uongeze bei ya kitu ambacho unauza, lazima na chenyewe ukiboreshe.
Sure.
Napenda kama mfano wa wauza sabuni Tanzania. Kuna wamama wengi wanatengeneza sabuni, lakini amepaki kwenye chupa ya maji. Unakuta labda hii maji haya mtu amekunywa amemaliza, anaenda anaweka sabuni humu. Umeona? Anaweka sabuni humu, haeki nembo. Hasemi kama hayo maji, hiyo sabuni ni ya kuosha vyombo, hakwambii kama ni ya kudekia chooni. Ameweka tu nauza sabuni. Akiuza humu atauza sana sana itakuwa 3,000 au 5,000. Lakini Kariakoo kuna maduka ya packaging material nyingi. Ukinunua zile chupa, kuna watu wanafanya graphics. Ukamwambia nitengeneze graphic ya bei rahisi, ili zile nembo za bei rahisi tu, nionyeshe sabuni hii ina expire lini, ina kwa ajili ya nini, inaweka na kaharufu, maana unakuta zile sabuni products zake zile zina harufu kali.
Yeah.
Eka hata kaharufu, inukie vizuri, ipack vizuri, we mwenyewe pendeza. Hauwezi kuuza 3,000.
Yeah.
Mtu atanunua kwa bei kubwa zaidi.
Sure.
Kwa hiyo kujiongezea kipato, jambo jingine pia ni kuacha kulalamika. Yaani inawezekana kweli maisha ni magumu, watu wanalalamika, lakini unapolalamika unauzuia ubongo wako kufikiria.
Sure.
Umeona? Jiulize, nitafanya nini niongeze kipato? Yaani fursa zipo, hazionekani saa nyingine, labda ni maisha yako yamekuwa ni magumu sana, lakini pia angalia watu ambao wanakuzunguka.
Okay.
Yaani kuna vitu unaona haviwezekani kwa sababu kuna watu ambao na wenyewe wanaona haviwezekani.
Yeah.
Lakini ukianza kuona.